Ahmed, hebu tuambie, Simba ina mpango wa kwenda kuweka kambi nje, lakini katika tamko lako la siku za mwanzoni sema itakuwa ni mapema sana mwezi Julai. Tunaona siku zinakwenda na timu bado haijakwenda kambini. Hebu tueleze ratiba ikoje kuelekea kwenye kambi ya pre-season?
Ya, timu inataraji kuondoka siku ya Jumatatu majira ya jioni kuelekea Misri. Kwa hiyo ile mapema ambayo tulikusudia bado tupo kwenye ule muda wa mapema. Kwa sasa kwa maana ya wiki nzima hii imekuwa ni wiki ya utambulisho kwa wachezaji wapya pamoja na kupima afya, na zoezi ambalo linaendelea mpaka hii leo siku ya Jumamosi, na kesho Jumapili itakuwa ni orientation ambayo hii huwa inafanyika kwa wachezaji wote wa Simba wapya na wa zamani kukaa sehemu moja na kupewa counseling ya hapa na pale, kupewa taarifa kuhusiana na Simba Sports Club, kuambiwa kuhusiana na malengo ya Simba Sports Club, kuambiwa kuhusiana na historia ya Simba Sports Club, ukubwa wa Simba, lakini kupewa taarifa mbalimbali kuhusiana na Tanzania kwa ujumla. Lakini tunakuwa na wataalamu wa psychology, tunakuwa na wataalamu wa masuala ya fedha, tunakuwa na wataalamu wa masuala ya habari ambao ni mimi mwenyewe hapo. Vitu vingi vinafanyika kuambiwa wachezaji wanapaswa kuishi vipi kwenye mitandao ya kijamii, wanapaswa kuwa na financial discipline ya aina gani. Hiyo inakwenda kufanyika kesho na Jumatatu, Mungu akituamsha salama, itakuwa ni siku ya safari kuelekea Ismailia Misri kwa ajili ya kambi yetu ya takriban wiki 3 kujiandaa na msimu ujao. Mahmoud bin Zubeir.
Naam, na zoezi la utambulisho wa wachezaji lilikwenda, mlianza na zile thank you, thank you, thank you, baadaye zikaja welcome, welcome, welcome. Sasa baada ya welcome mfululizo, benchi la ufundi limetambulishwa. Hii ni kusema kwamba usajili umekamilika, Ahmed.
Usajili haujakamilika Mahmoud bin Zubeir. Leo tunashusha mashine tatu. Mashine ya kwanza inashuka saa 7.
Unaongea haraka haraka sana Ahmed, na watu wa Simba wanatakiwa wakusikie. Unaongea haraka kama vile unakimbizwa. Mimi niko na wewe Ahmed, Azam TV, nchi nzima wanakusikiliza, na wewe ndo msemaji wa kimataifa bwana. Ongea polepole eh. Kama una ice cream ya Azam kula, unalamba, unaongea neno moja.
Alafu wewe sawa.
Umesema leo mnashusha
Na mimi kuongea taratibu ndo siwezi, simu yangu inapigwa pigwa sana hapa. Sasa
Haya Ahmed, ongea unavyoweza kuongea. Leo mnateremsha mashine ngapi? Ehe, tuko vizuri. Tulikuwa tumefikia kwenye leo mnateremsha mashine tatu.
Ya leo tunashusha mashine tatu, mashine za maana vibaya mno.
Ndio.
Saa 7 kamili mchana tunashusha mashine mtoa roho.
Mashine mtoa roho.
Yeah, usiogope Mahmoud bin Zubeir. Tunatoa roho za kimpira, lakini sio roho hizi nyingine za, ni mashine mtoa roho za kimpira. Hiyo ni mashine ya hali ya juu mno. Na kwa kuwa Azam TV wewe ni mdhamini wetu, mimi nitakupa hii exclusive.
Sawa sawa.
Huyu mashine mtoa roho
Huyu mashine mtoa roho
utaniombea radhi kwa wasikilizaji hapo. Simu yangu inapigwa sana, kwa hiyo inavuruga mawasiliano yangu mimi na wewe Mahmoud.
Sawa sawa, usijali. Ehe.
Kwa hiyo hii mashine mtoa roho ni kwa faida ya Azam TV kwa sababu ni wadhamini wetu.
Ndio. Ndio.
Mashine mtoa roho huyu ni kiungo mkabaji, ni mchezaji kutoka Afrika ya mbali huko, yaani
Kiungo mkabaji, Afrika ya mbali huko.
ni katikati ya Afrika Magharibi na Afrika Kaskazini, katikati hapo, yani ni North West, ndio huyu mtu anatoka hapo.
Northwest.
Kwa muda mrefu Simba tumekuwa tukihangaika na mchezaji wa eneo hilo kwa maana ya kiungo mkabaji. Tulikuwa na Tadeo Lwanga, alifanya vizuri sana, baadaye alipopata injury ikashindikana kurejea kwenye ubora wake akaondoka.
Tulikuwa na Gerson Fraga, ile mashine ya Kibrazil na yenyewe vile vile ikaja ikapata injury ikaondoka.
Kibrazil.
Tulikuwa na James Kotei, ubora ukapungua ukaondoka. Sasa tukaleta wengine hapa katikati, lakini wakashindwa kutukata kiu zetu mashabiki wa Simba, wakawa wanashindwa kukata umeme sawasawa. Lakini baadaye baada ya kuhangaika sana ndio tukapata hii mashine kutoka kaskazini magharibi mwa Afrika, na napozungumza nawe tayari hiyo mashine mtoa roho imeshawasili, na leo saa 7 kamili mchana tunakwenda kumtambulisha. Kumtambulisha huyu maana yake ni kwamba Simba sasa inakwenda kuwa stable, inakwenda kuwa imara, kwa sababu kwenye modern football kama huna kiungo mkabaji aliyekamilika, basi timu yako ita struggle sana, na ndio Simba Sports Club ilivyokuwa kwa misimu.
Ahmed, sasa baada ya huyu mashine mtoa roho au wengine wawili ni mashine mtoa nini na mweka nini?
Baadaye saa 12 tunashusha mashine katili.
Mashine katili. Kuna hii inatoa roho afu na hii yenye ukatili.
Hatari Mahmoud bin Zubeir msimu huu.
Hatari kweli kweli. Naona kama 7 mara 2 14 hivi.
Ligi ianze tu, haki ya Mungu.
Sifa za hii mashine katili. Sifa za mashine katili Ahmed Ally.
Hii mashine katili, mashine katili huyu yeye anacheza namba 8, anacheza namba 10, yani huyu ni mchezeshaji. Ni mashine moja ya maana sana hiyo Mahmoud bin Zubeir. Alafu usiku tunakwenda kufunga dimba. Usiku nitakwambia ni mashine aina gani. Kwa leo tunashusha mashine tatu.
Sawa.
Lakini leo vile vile benchi letu la ufundi linawasili hii leo kutoka Afrika Kusini. Safari hii tunakuja na pira ama piano, kwa sababu ukiangalia benchi letu la ufundi lote ni vijana kutoka kwa Madiba, vijana kutoka Afrika
Pira mapiano.
Kusini na wengine wote. Kwa hiyo ni amapiano inakwenda kupigwa hapo kwa ajili ya mnyama kufanya vizuri. Kwa hiyo wanawasili hii leo kwa ajili ya safari ya kesho kuelekea Afrika Kusini kwenda kuanza pre-season. Kwa hiyo niwatoe hofu wana Simba ya kwamba timu yetu imeshakamilika, tunakwenda kuanza maandalizi ya msimu.
Na pira mapiano kambi inakwenda kuwa ni Ismailia Misri.
Yap.
Sasa Ahmed, hii mashine katili hii inatoka sehemu ipi ya Afrika? Ile mashine mtoa roho ile ni kaskazini magharibi, na hii labda inatoka huku ukanda wa Sadiki huku au wapi? Tudokeze tu kidogo.
Nchi ambayo nakupa code Mahmoud. We si mkongwe.
Ndio.
Afrika nzima hiyo nchi inazungumza lugha yao peke yao. Sijui umeelewa eh?
Nikuelewa.
Yani lugha yao peke, yani hiyo wanazungumza wao na nchi moja ya Ulaya, wao peke yao wanatumia hiyo lugha. Yani kwa mfano na kufungulia code sasa. Kwa mfano Kiingereza. Kiingereza Kenya wanazungumza Kiingereza, Ghana wanazungumza Kiingereza, si ndio eh?
Hata Mozambiki wanaongea.
Kifaransa
Ahmed, simu yako iweke vizuri, iweke simu vizuri, tunakuona kiupande ewa hapo.
Morocco wanazungumza Kifaransa, tutakesha.
Hamna shaka.
Kifaransa Algeria wanazungumza Kifaransa, Morocco wanazungumza Kifaransa, sawa eh? Sasa hiyo lugha nyingine wanazungumza hao wa Afrika peke yao na nchi nyingine, na nchi moja ya Ulaya. Anatoka huyo
Manake lugha nyingine ambazo zimejipenyeza na kufika Afrika ni Kireno, na Kireno wanaongea wa Mozambiki na wa Angola.
Endelea kufunguka, endelea kufunguka Bin Zubeir. Penda vitu rahisi.
Semaji hatari sana.